Nalazimika kutumia nafasi hii kurekebisha baadhi ya mambo ambayo yanapotoshwa. Nimewasikiliza baadhi ya watu wakitumia vibaya tafsiri ya sheria, wakidai kwamba Wamasai wanaonewa. Jambo la kwanza, nataka niwafundishe historia. Wanaohamia Msomera, wanaotoka Ngorongoro, sio Wamasai peke yao. Yako makabila mengine, wako Wadatoga ambao ndani yao kuna Wabarbaig, wako Wahadzabe, wako Wachaga, wako Waarusha. Wote hawa ni Watanzania na wana haki ya kusemewa. Ni jambo la hovyo na lisilovumilika. Unachagua kabila moja unataka kuitetea huku ukidharau makabila mengine kwa sababu unayo maslahi yako. Kwa hiyo nataka kuliweka sawa, Watanzania wote ni sawa na ni marufuku na haipendezi kutugawa kwa kutumia makabila yetu. Ndugu zetu wafugaji wamebaki nyuma kwa muda mrefu kwa sababu hatujataka kwa dhati kuwakwamua kwenye magharimu ya kiuchumi. Tunataka kuwadanganya na kuwapotosha kwamba maisha waliochagua ya dhiki ndiyo asili yao. Hapana, hakuna asili ya umaskini, hakuna asili ya kukosa huduma ya afya, hakuna asili ya kukosa elimu, hakuna asili ya kukosa mawasiliano, hakuna asili ya kuishi bila umeme, hakuna asili ya kuishi wakimbizana na simba na wanyama wakali. Hakuna asili hiyo. Asili yetu sote Watanzania ni maendeleo.